Siku ya leo kwanza namshukuru Mungu sana kunisaidia mimi kuweza kumaliza mfululizo wa haya masomo vizazi saba vilivyobarikiwa. Tumekuwa tukijifunza kuhusu vizazi saba vilivyobarikiwa. Tumeanza kujifunza kuhusu kizazi cha Ibrahimu. Tuliona Ibrahimu jinsi alivyobarikiwa, tukahamisha baraka za Ibrahimu zikaja kwetu. Tukajifunza kizazi cha Isaka. Kizazi cha Isaka kilikuwa kizazi cha pili kilichobarikiwa, tukahamisha baraka za Isaka zikaja kwetu. Tukajifunza kizazi cha Yakobo, kizazi cha tatu cha Yakobo. Tukaona jinsi Yakobo alivyobarikiwa, tukahamisha baraka za Yakobo zikaja kwetu. Tukajifunza kizazi cha nne, kizazi cha Yusufu. Ni sawa? Tukahamisha baraka za Yusufu zikaja kwetu. Kizazi cha ngapi hicho? Cha nne. Kizazi cha tano kilikuwa ni kizazi cha Israel kama taifa. Kizazi cha Israel kama taifa, jinsi walivyobarikiwa, tukahamisha baraka zikaja kwetu. Kizazi cha sita ni kizazi cha Shalomon, yani Suleiman au Salmon, Salmane, Selemani, Sulemani, Sule au Solomon, majina yote ya kwake Shalomon. So tuliweza kuhamisha baraka za Suleiman zikaja kwetu sehemu ya 6A na sehemu ya 6B. Kwa hiyo leo tunamalizia sehemu yetu ya 7, lakini itakuwa na A na B. Kwa hiyo leo sehemu ya 7A, kizazi cha saba kilichobarikiwa kupita vizazi vyote hivyo sita nilivyosema. Unajua ni nani? Sema mimi. Makofi hayo. Fikiria wewe ni kizazi cha saba. Kizazi cha saba kilichobarikiwa ni mimi. Sema mimi. Kwa sababu haifai kusema mimi na wewe. Sema, kila mtu aseme mimi. Kizazi cha saba kilichobarikiwa ni mimi. Haleluya. Mpe Bwana kilo za makofi ya kutosha. Powerful. Powerful. Sasa nitakuonyesha hapa, itakushangaza. Yaani sisi hapa tulivyoketi, hawa wote niliokufundisha ni agano la kale. Lakini mimi na wewe, yani mimi na wewe ni agano jipya baada ya Yesu Kristo kuwa alishakuja miaka 2000 iliyopita. Unaona? Hiyo ndio tofauti ya kwanza kubwa kabisa inayofanya tofauti kubwa kuliko wote. Kizazi cha kale Roho Mtakatifu alikuwa juu yao. Angalia, niangalia, alikuwa anatembea akiwa juu yao. Kizazi hiki chetu mimi na wewe hayuko juu yetu, yuko ndani. Powerful. Powerful. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ndio maana naweza kusimama nikatoa unabii mambo ambayo Mungu anaongea nami ndani. Lakini kizazi cha mwanzo kama kina Musa, kina nani walikuwa mpaka unaona wingu linakuja kabisa, lisipokuja unajua Mungu hayupo. Lakini kizazi chetu cha Agano Jipya, he is inside us. Yuko ndani yetu. Kwa hiyo hii ni kusema ya kwamba tumebarikiwa zaidi kuliko vizazi hivi vyote nilivyosema. Sasa leo, yani na maana katika sehemu hii ya 7A hatutahamisha baraka, bali tutapanda mbegu kwamba yasemwayo haya ninayoyaongea leo yawe hivyo hivyo katika maisha yetu. Ndani utaandika mbegu 7A kuonyesha unahamisha haya ambayo nakufundisha leo yawe kweli maishani mwako. Mpaka hapo tunaenda vizuri. Kama ikiwa Ibrahimu alibarikiwa, Isaka alibarikiwa, Yakobo alibarikiwa, Yusufu alibarikiwa, Israeli alibarikiwa, Sulemani alibarikiwa, kwa nini wewe usibarikiwe? Na wewe uko kwenye agano lililo.
Safi sana. Kumbe unakumbuka. Kumbe unakumbuka hayo maneno niliwahi kukwambia. Sisi tuko kwenye agano lililo bora zaidi. Kama hao wote walibarikiwa, sisi tuko kwenye agano bora zaidi. Lazima baraka hii iwe dhahiri kwako. Nilipoyapitia haya masomo yote ambayo nimekufundisha, vizazi vyote hivi sita ambavyo vimepita sasa, kuna vitu nilikuwa navigundua vinafanana kati ya mtu na mtu, kizazi na kizazi. Sijui kama wewe umewahi kuwaza kitu kama hicho. Maana mimi nilikuwa natafakari hivi vifungu vya hizi point nilizokupa za kila kizazi. Kuna baadhi ya point zilikuwa zinaoana, zinafanana kabisa. Point hizi ndizo ambazo wewe sasa nikikufundisha leo, ukizishika, mbegu utakayopanda itakuwa, itamea, itaota na utastawi. Utastawi, utafaulu katika mambo yako yote. Na watu wengi wanashindwa kushika haya mafundisho kwa sababu wanakosa kuwa watii mbele ya Mungu. Kama unajua ukiwa mtii mbele za Mungu utakula mema ya nchi. Wewe unajua katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 Biblia inasemaje? Mkikubali na kutii mtakula, hamtakula. Mtakula nini? Haya, anza kuniambia moja hapo. Mema ya nchi ni kama nini? Kwanza ya kwanza ni confidence ndani ya roho yako kwamba unakanyaga hii ardhi, hii ni ardhi, unakanyaga juu yake, una confidence, una ujasiri ya kwamba Mungu yuko nawe. Hicho ni kitu cha kwanza kikubwa sana. Confidence, ujasiri. Alafu ndio mema mengine yote yatakuja kukaa, wewe utajaza kila jambo jema unalijua. Sawa? Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo ukikubali mafundisho haya kama ulivyokubali, ukatii, ukahamisha baraka zote zikaja kwako, ndilo ni tukio la kukubali na kutii. Kwa hiyo unavyokubali na kutii, umejiweka tayari sasa kula mema ya nchi. Na ndio hiki kizazi cha saba cha watu walao mema. Kizazi cha saba cha watu walao mema ya nchi. Sasa nataka nisimamie hapo katika somo langu, nikaze mkazo hapo, niendelee moja kwa moja nikupe siri kadhaa za mafanikio katika kizazi hiki chetu cha saba. Maana ni siri tu nitakupa. Maana hapa nafungua siri tu kwa sababu ni sisi sasa. Sasa sio kina Suleiman kina nani, ni sisi hapa tulivyoketi. Yaani kwa maneno mengine, watu wengine watatakiwa kusoma habari zetu. Sijui kama mnanielewa. Yaani sisi tunasoma habari za kina Suleiman, kina Ibrahim, kina nani, lakini sisi miaka ijayo watu wengine wanatakiwa kusoma habari zetu. Mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo lazima nikupe siri za kuishi maisha yaliyofanikiwa kabisa. Pointi ya kwanza ambayo niligundua kama siri kutoka katika mafundisho haya yote tuliowaona hao wengine, pointi ya kwanza, walikuwa ni watu wacha Mungu, watu wa rohoni. Unaikumbuka hiyo point? Unakumbuka niliwahi kuongea kitu kama hicho? Walikuwa ni watu wacha Mungu, watu wa rohoni. Kwa hiyo na wewe sasa point na kuwekea vizuri. Siri ya kwanza, jifunze kumcha Mungu, kuwa mtu wa rohoni kama ulivyo hapa sasa hizi. Mtu wa rohoni adanganywe na watu barabarani. Mtu wa rohoni ameijua kweli. Anajua kutofautisha kati ya ukweli na uongo. Anajua kutofautisha kati ya original na fake. Huwezi kumdanganya mtu wa rohoni. Kuna baadhi ya vitu mimi navishangaa sana, watu wanaviona mbele ya macho yao wazi wazi kabisa. Kwa mfano, ninyi niliwahi kuambia ushuhuda hapa wa Nilipokuwa Dar, kuna mtu mmoja nilimpa unabii kuhusu ndugu yake aliyekuwa amefungwa jela. Niliwahi kuwapa. Halafu niliwaambiaje? Niliwaambia kwamba kesho yake alipokwenda faili likaitishwa. Niliwahi kuambia kitu kama hicho. Akasema hajawahi kuona kitu cha namna hiyo. Nilipokwenda juzi mara ya pili, hii juzi nilipokuwa Dar, nikampa tena neno la ukamilifu. Kwanza kuhusu uponyaji wake. Tatu, mbili, nikamwambia kwamba kitu kilichokuwa kimefungwa naona Bwana amekifungua. Nimeondoka wiki mbili tu zimepita kama tatu, huyo mtu aliyekuwa amefungwa miaka 8, si hata amekaa jela gerezani miezi mingapi? Eti inaweza kuwa miezi mingapi? Miezi 5 tu, na amefungwa miaka 8. Kafunguliwa wiki hizi mbili baada ya mimi kuwa nimetamka tamko. Kwa hiyo yuko nje. Kwa yule jamaa ameblow kabisa, yani ameblow kabisa. Unajua ile kublow unaisha. Alafu unasema kweli Mungu wake ndiye Mungu. Kuna vitu kama hivi mnaviona mbele ya macho yenu vinatokea. Vitu vingi tu. Lakini watu wengine bado wanakuwa ni wagumu kufanyaje? Kuamini. Lakini mtu wa rohoni anaamini kabisa. Akiona anaamini. Anajua kutofautisha. Kwa nakupa siri ya kwanza, kuwa mtu wa rohoni, jifunze kumcha Mungu, kujua ukweli kuhusu Mungu ili ufikie kuwa mtu uliyebarikiwa. Kumcha Mungu, kumpenda Mungu namna hii unavyofanya, kuyashika maagizo yake. Kuwa mtu wa rohoni, utakula mema ya nchi. Nasema utakula mema ya nchi. Point namba 2 na ya mwisho kwa siku ya leo. Maana hii ni sehemu ya kwanza A. Kwa hiyo nataka kumaliza mara moja tu alafu nifanye huduma zilizobaki. Point ya pili na ya mwisho kwa siku ya leo. Ila nitaielezea kidogo, itakuwa na muda kidogo kwa kuelezea. Point ya pili na ya mwisho kwa siku ya leo. Niligundua katika vizazi vyote tulivyojifunza 6, niliyoigundua point ya pili ni hii. Watu wale walijifunza, nitakwambia utaiandika vizuri lakini kwa sasa nisikilize. Watu wale walijifunza kumtolea Bwana. Labda nikuulize, uliigundua point hiyo? Katika hawa watu wote vizazi vyote 6 tulivyokuwa tunajifunza, uligundua kwamba hawa watu walikuwa wamejifunza kumtolea Bwana? Sio hata kujifunza, walijua kumtolea Bwana. Ibrahimu alimtolea Mungu. Wangapi mnakumbuka tulijifunza kwamba Ibrahimu alimtolea Mungu sadaka na alimtolea Mungu fungu la 10? Mnakumbuka tulisoma mistari. Isaka alipopokea baraka ya kuwa amebarikiwa kama baba yake, baraka ile haikutimia. Siku alipogundua kwamba haitatimia, Biblia inasema aliamka akapanda mbegu mwaka ule, na alipopanda mbegu mwaka ule alivuna kipimo kimoja kwa 100 mwaka ule ule. Ndio alianza kuona baraka zake. Sasa nataka kukupa ufunuo hapa, maana mimi huwa napenda sana mafunuo ya kinabii. Kwa sababu haya mafunuo ya kinabii wala siyatafuti, yananijia tu kwa sababu mimi ni nabii. Kwa hiyo yananijia tu, wala hakuna mtu anayetafuta upepo kwenye tairi ya gari. Si umo tu ndani, unajua umo tu. Huwezi kuingiza mkono ukakuta tairi imejaa maji. Mimi kama ni nabii, haya mafunuo ya kinabii yamo tu kwa sababu ni nabii. Siyatafuti wala siendi kuhangaika sana kuyatafuta. Yamo, tunakaa na Mungu, naongea naye, basi anaendelea kunipa tu. Kutoka Ibrahimu, kwanza nataka nikuulize, kitabu cha mwisho cha Agano la Kale kinaitwaje?
Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje? Mathayo. Sasa nisikilize nikupe ufunuo. Tangu Ibrahimu anaandikwa kwenye kitabu gani kwenye Biblia? Tulisoma jamani. Kitabu gani? Mwanzo. Mwanzo ni kitabu cha ngapi kwenye Biblia? Kwenye Agano Safi. Mmefaulu, mnastahili kuingia chuo kikuu wote. Pokea hiyo neno, pokea hilo neno la baraka sana kwa ajili yako. Ni neno hilo tu, wengine hapa wiki hii mtavuka, mtaingizwa mahali ambapo hukuwahi kufikiria. Maneno ya kinabii hayapotei, yana maana kila neno. Heri mbingu na nchi zipite kuliko neno lililotamkwa kwenye kinywa cha nabii wa kweli. Sasa nakupa ufunuo, niendelee. Kutoka Mwanzo Ibrahimu alikoandikwa mpaka Malaki ni kama miaka 4000. Kutoka Mathayo mpaka hapa ulipoketi na mimi ni miaka 2000. Jumla ni miaka 6000. Kwa hiyo dunia imeishi tu kwa miaka 6000 mpaka sasa hivi. Wana science wanatudanganya, tunasema miaka bilioni. Yaani unaona uenda azimu kabisa. Miaka bilioni 800. Unaitoa wapi wewe? Hamna kitu kama hicho. Biblia hii hapa, kiongozi cha mwalimu hiki hapa. Hiki ndo kiongozi cha mwalimu. Kutoka Ibrahimu, Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu, anaongea na Isaka na Yakobo tangu hata kina Musa walivyokuja baadaye, alikuwa anaongea nao kina wote hao. Lakini alipofika kwenye kitabu cha Malaki alisimama kuongea nao baada ya nabii Malaki kuja. Kutoka kitabu cha Malaki mpaka kitabu cha Mathayo ilipita miaka 400, palikuwa kimya. Hamna kitu Mungu alichoongea. Miaka 400 kimya. Sababu gani Mungu alikuwa kimya? Watu walimuibia Mungu. Kwa hiyo Mungu akasema nawabariki sana lakini hamtoi, kwa hiyo mimi nakata kuongea nanyi. Mungu akakata kuongea na wanadamu miaka 400. Kimya, kimya kabisa. Hapakusikika tena sauti ya Mungu amesema, Mungu amesema, hamna tena, kimya. Na Malaki ndio nabii wa mwisho anaongea katika Biblia kuhusu jambo hilo. Fungua kitabu cha Malaki. Nisomee pale Malaki. Haraka sana naomba mnisomee Malaki sura ya 3.
Malaki sura ya 3 mstari wa 7.
Nataka usikilize sasa kwa makini. Hiyo ni siri nakupa.
Tokea siku za baba zenu,
Umesikia kwanza nabii anavyoanza? Anasema tokea siku za baba zenu, kina Ibrahimu, kina Isaka huko, kina Yakobo huko. Endelea.
tokea siku za baba zenu mmegeuka upande
Mmegeuka. Watu wamegeuka.
upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Endelea. Ndio.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Umesikia neno hilo? Yaani Mungu amekasirika. Ameendelea kuwabariki watu, kuwabariki watu, watu wanamuibia. Sivyo ilivyokuwa baba zao kina Ibrahimu, kina Isaka, kina Yakobo. Kwa hiyo sasa amekasirika. Endelea.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Unasikia Mungu ananukuu maneno watu wanayoongea? Wanasema tumemkoseaje Mungu sisi? Huyu nabii naye bwana. Nabii Malaki huyo wakati ana. Sisi tunarudije tunarudi kwa namna gani kwa Mungu? Endelea.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Haya sasa. Tumekuja hapo.
Endelea.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Mnaniibia mimi.
Mimi.
Mnaniibia nini?
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Zaka na dhabihu.
Endelea.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Oh. Tumeingia mahali tena pagumu ambapo kina GeorDavie inabidi miaka hii tuje tena tuwatoe watu kutoka kwenye hiyo laana sasa. Kwa sababu tayari baba amekasirika hapo. Si umesikia hapo tamko Mungu analoongea kwa watu wakati huo? Ndio nikakwambia tangu Malaki ilibidi akae kimya kwa miaka 400. Endelea.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Ndio. Ndio.
Leteni zaka kamili ghalani.
Yaani kwa maneno mengine taifa hili lote limekuwa la wezi. Watu wezi wanaoibia serikali ya mbinguni. Sasa anawapa mfano hapo jinsi ya kufanya. Endelea. Anasema
Leteni zaka kamili ghalani.
ngoja mpaka hapo. Umesikia huo mstari? Leteni zaka kamili ghalani.
Ghalani.
Ghalani ni madhabahuni. Ni mahali ambapo Mungu anaonekana katika maisha yako. Sijui kama mmenielewa. Haikusema lete zaka kamili nyumbani kwa nabii au nyumbani kwa mchungaji au nyumbani kwa askofu. Lete zaka kamili ghalani, hapa ambapo unapata chakula chako chote kwa maisha yako yote ya kiroho.
Ghalani.
Kwa hiyo unaona kwa mfano makanisa mengine ukimkuta mchungaji yuko barabarani anasema ese huna mafungu ya 10 saizi, jua amekosea. Kwa sababu yeye sio ghala, ghala akiwa hapa. Hii ndio ghala. Kuna na watumishi wengine pia wanaweza kumwambia mtu au muumini anakutana naye anamwambia mchungaji na fungu la 10 naomba nikupatie hapa. Kwa hiyo anachukua fungu la 10 anampatia mchungaji, mchungaji anakata kona anaenda kuchoma nyama saa hiyo hiyo. Ile sadaka yako imepotea saa hiyo, Mungu hajaipokea. Hapo nimeongea kinabii kweli kweli hapo. Na naongea kwa ujasiri kwa sababu nimesimama kwenye line juu ya reli sawa sawa, nimenyoka. Ningekuwa mimi ni mchukua zaka barabarani, sina ujasiri wa kuongea kitu kama hiki. Kwa hiyo anasema leteni zaka kamili wapi? Kwanza mnajua zaka ni nini? Maana hicho ni Kiswahili, tusije tukachanganyikiwa hapo. Zaka ni fungu la 10. Kwa unaposikia neno zaka saizi tunaongelea hilo fungu la 10. Kwa hiyo ukikuta mtumishi yoyote barabarani anapewa bahasha ya fungu la 10, yule anayetoa ile sadaka ya fungu la 10, kuna watu wengine wamezoea kuwapigia watumishi makanisani, mtumishi uko wapi? Niko njiani nikuletee fungu la 10. Anasema tukutane Friends Corner. Kweli unampa fungu la 10, pap, umepoteza. Yani hiyo mmepeana tu nyewe wenyewe. Baadaye utaona kazi yako inazidi kudidimia, huoni mafanikio. Kwa sababu gani? Umekiuka utaratibu wa utoaji zaka fungu la 10. Utaratibu wa utoaji zaka ni wapi? Ghalani. Kama hawa wanavyofanya sasa, wanafanya kitu ambacho ni sahihi. Yaani pale wanaweza kwenda wakawa na uhakika kwamba zaka yake itafanya kazi iliyokusudiwa katika maisha yake. Na nitakuonyesha hapa sasa hivi kazi ya zaka itakavyokufanyia kazi. Maana wengi hamuelewi unatoa zaka kwa sababu gani. Maana unasema mara kuna sadaka ya kawaida, kuna mbegu, kuna zaka. Sasa hii nini sasa hii? Hatuelewi. Ndio lile neno tulilosoma ya kwamba watu wanamwambia Mungu, tumekuibia kwa namna gani? Zaka ina kazi peke yake. Zaka sio mbegu. Mmenielewa mpaka hapo? Kila mtu nataka unisikilize, unifuate kwa makini, maana namaliza baada ya muda mfupi somo hili. Zaka sio mbegu. Zaka ni fungu la 10, na fungu la 10 sio mbegu wala sio sadaka ya kawaida. Zaka ni ya Mungu. Fungu la 10 ni la, Mungu, ni mali ya nani? Sauti zimepotea. Mali ya Mungu. Kwa mfano, hebu naomba hii wallet yangu niwaonyeshe mfano hapa. Niangalie hapa, nataka kutoa mfano. Umeona hizi ni nini? Fedha. Angalia. Najaribu kujua ni shilingi ngapi. 10,000 eh? Okay, 20, 30, 40, 50. Tuseme Mungu amekubariki shilingi ngapi? 50,000. Katika hii 50 kuna ya Mungu hapa. Ukiamua kuitumia ni sawa, lakini si sawa. Msemo wa Kiswahili unasema ndivyo
Sivyo.
Ukiamua kuitumia ina maana unasema hivi, wacha nitumie, unaandikiwa deni, utalikuta mbele. Unalikutaje mbele? Usipolipa mara 3, 4, 5, unaweza kwenda mahali ukafanya biashara yako, kazi zako, afu hela yote ikaenda na maji. Pap! Haipo. Imeenda wapi? Ameachiliwa shetani anayeharibu, the destroyer, mharibifu, aharibu. Katika serikali kama ya Tanzania kuna watu wanaitwa majembe. Wale usipolipa kodi ya serikali wanakuja wale. Wanavurugu tu yani. Fanya vurugu pale, kamata, funga duka, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni kweli ama sio kweli? Lakini kwa mfano nikuulize swali. Akija rais ukaenda mahali ukamkuta, ukaamua kutoa milioni 50 ukampa, kama umefurahi, si umefurahi? Umefurahi, umemwona rais unampa milioni 50 ili akutambue zaidi eh? Kwa hiyo ukishampa hujalipa kodi pale. Kodi iko pale. Na ukishaondoka tu akakupa mgongo, saa akiondoka, kesho usifikiri umepata huruma, watakuja majembe dukani. Utasema jana jamani hamkuona nimempa. Wanasema ile ni upendo wako kwa rais. Wewe na rais mnajua sisi tuko kazini hapa. Lete nani zako za kulipia kodi. Sasa angalia tena, narudia huu mfano. Umeona hii ni shilingi ngapi? 50,000. Ya Mungu hapa, fungu la 10 hapa, ya Mungu ni ngapi?
5.
5,000. Hiyo iko madhabahuni, sawa? 45 ni za kwako. Hapo sasa kuna kazi umefanyia fungu la 10. Fungu la 10 kazi yake ni kubwa mno, ndiyo inayo protect your future. Sasa nitatafsiri maana kuna wengine nimewapoteza. Fungu la 10 ukishatoa hivi inalinda maisha yako au income, pato lako lijalo. Ndio inalinda kwamba utakapotumia 45 ukaingiza kwenye shughuli fulani, hakuna mtu atakaye kudhulumu hata mmoja. Hela yako itatoka yote na utalipwa kwa wakati, na ziada utazipata na upendeleo utaupata. Kinachosababisha hiyo ni nini? Fungu la 10 ulilotoa kwenye hela hii. Kwa hiyo katika hela hii sasa inayobaki, ukiamua kula mandazi hela yote ni juu yako. Hamna mtu anakufuatilia, si ya kwako. Ukiamua kumpa hela yote rais, wewe ukaenda kwa miguu, shauri yako, hilo ni jukumu lako mwenyewe. Kwa hiyo ile unayompa rais, kwa mfano kama hivyo nilivyotoa mfano, unampa rais, ile inaitwa ni zawadi yako ya upendo. Umefurahi, unataka na yeye umfurahishe, unampa. Si kama umenielewa? Ile ndio sawa na sadaka unayotoa kwenye hivi vikapu vya kawaida. Yaani unamletea Mungu sadaka ya sadaka ya upendo.
Yaani unampenda Mungu, kwa hiyo nampa sadaka. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Lakini ukimpa Mungu sadaka kila Jumapili, ukaacha kutoa fungu la kumi, mapato yako yajayo hayana ulinzi. Ndio ule mfano niliwapa. Ukimpa rais zawadi, kesho asubuhi usifikiri una ulinzi. Lipa kodi. Akija tena kesho anasema anachangisha, ukaenda unajionyesha kwake unataka kutoa tena milioni 5 za kuchangia, hiyo ni juu. Utakuwepo kwenye kitabu chake cha watu muhimu. Lakini utakapokamatwa kodi ni lazima ulipe kodi. Kwa hiyo Tanzania kuna kitu tunaita TRA, lakini katika serikali ya ufalme wa mbinguni kuna kitu tunaita, mimi naita GKGRA. Maana yake nini? God's Kingdom Government Revenue Authority. Kwa hiyo unapokuwa hulipi fungu la kumi, unainyima mamlaka ya mapato ya serikali ya mbinguni kulinda mapato yako yajayo, yanakabidhiwa the destroyer, mtu mharibifu. Kwa hiyo unaweza kwenda unafanya biashara na mtu akapotea na hela zako, unakuja tena, niombe, kuna mtu ameondoka na hela zangu. Na kutamkia neno ile inaitwa mamlaka ya papo kwa papo, kwa sababu ya mamlaka Mungu alionipa. Hata rais anaweza akakufungulia kitu akasema, mwachieni kidogo, alafu mchunguze jambo lake. Ni kwamba amekupa unafuu kidogo utoke ndani. Lakini wale wachunguzi bado wanafanyaje? Alafu anakuambia, bwana, mambo yako kama hujaweka vizuri, shauri yako. Ukiyaweka vibaya isije kaonekana mimi na wewe tunafanya ufisadi. Nawapa mifano ya mbinguni na mifano ya duniani ili muelewe kwa haraka. Kwa sababu watu wengi wanapotoa sadaka hii ya zaka hawaelewi wanavotoa, wanatoa kwa sababu gani. Hawajui maana yake, hawajui kazi yake. Wanatoa tu. Mara kwa mfano mtu umepata, labda umepata 100,000. 100,000 fungu la kumi ni shilingi ngapi? 10,000. Basi lakini unasema bwana, mimi natoa tu 2,000 leo. Hiyo ndio fungu la kumi. Umeweka kwenye hicho chombo unaondoka. Mungu ni mwema. Mungu hamna hapo. Hapo hamna kitu cha wema, hujafanya kitu. Umeibia serikali ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mharibifu akija kwako ataharibu vitu vya thamani ya hela iliyobaki, 8,000 iliyobaki. 2,000 vitaokolewa, vitapona. Utasema wamechukua vitu vyote, imebaki hii na hii. Ndio maana yake, hiyo ndio maana yake. Mimi nafundisha vizuri sana. Nafikiri hamna mtu atakufundisha somo hili kama ninavyofundisha. Wangapi wanaanza kupata kuelewa kitu fulani hapa? Mnaanza kufunguka? Nataka ufunguke kabisa, uelewe kila kitu kabisa kwa uwazi. Kwa hiyo unapomtolea Mungu sadaka kwenye hivyo vikapu, unajionyesha mbele zake kwamba nipo, nikumbuke maana nipo. Kwa hiyo jicho lake linakuangalia muda wote, kwa sababu unatoa sadaka. Unapopanda mbegu hapa mbele ni kwa ajili ya hitaji fulani. A seed for a need. Nilishawahi kuambia mbegu ni kwa ajili ya hitaji. Litajibiwa lile hitaji, lakini itabidi upande tena kwa sababu una mahitaji mengine pia. Bado unaishi kadri unavyoishi. Biblia inasema kadri ardhi idumupo ndivyo mtu anavyokuwa na mbegu ya kufanyaje? Kupanda. Kadri unavyoishi ndivyo unavyotakiwa kuendelea kupanda kwa kila hitaji. Ni sawa kabisa.
Na baraka yake unapokea kulingana na hitaji. Lakini fungu la kumi ni jumla ya mapato unayopata. Ukishapokea namna hii, ya Mungu haina mjadala, sio ya kwako. Na ndio maana mtu mfano ukija ukitoa, umeona watu waliokuja baadhi wakaweka fungu la kumi. Ngoja nikueleze kitu. Hata nisiposema kitu chochote kuhusu baraka yao, maadamu wametoa wapi? Wapi? Ghalani, madhabahuni. Soma ule mstari uone jinsi baraka inavyokuja.
Mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ehe.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka,
Ndiyo. Ehe. Na kuwamwagieni baraka. Haya mambo yote yana tafsiri. Endelea.
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Endelea.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Sasa umesikia hapo? Angalia hapo palipoongea. Pamesema hivi, mtumishi wa Mungu kwa ajili yako atamkemea yeye alaye. Nadhani pamesema hivyo. Hapana. Pamesemaje?
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Angalia nani anaongea maneno hayo. Yaani ina maana ukishaweka ghalani hilo neno umeliactivate. Yaani umelifungulia rasmi kwamba saa hiyo aanze kumkemea yeye alaye, the destroyer, yani anayeharibu.
Alaye.
Yeye alaye mapato yako, si umetoa ya Mungu eh? Basi Mungu anamkemea yeye aharibuye, achukuae mapato yako isivyo halali. Na bado hilo neno kuharibu lipo hapo, endelea tu. Nami
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu,
moja, wala hataharibu mazao, yani ile income yako inayokuja baadaye hata iharibu. Pato lako lijalo shetani hata ligusa, lakini ukishalipata nalo unalitolea tena nini? Fungu la kumi. Kwa hiyo pato lako tena lijalo hata ligusa. Endelea.
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba,
Yaani hata ukiwa na hela yako haitapukutika ghafla umepata alafu hujui umeitumiaje, imeisha. Itafanya kitu cha maana, kwa sababu yeye anayeharibu, anayekula amekemewa na Bwana. Endelea.
asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Ehe. Ndio. Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 13.
Ehe.
Mstari wa 13. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Ndio.
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Umesikia hiyo? Watu wanasema namna hiyo kwamba tangu natoa nimepata faida gani mbele za Mungu? Haya, niangalie hapa nimalizie somo langu. Nimesimamia kwenye hili somo hapo kwenye hiyo point ya mwisho niliyosema, kwa sababu point hii inasumbua watu wengi sana. Watu wengi hawaelewi kwa nini wanatoa zaka. Nakumbuka baadhi yenu ambao nimewahi kuwasikia wakisema wanahitaji kujifunza kujua jinsi ya kumtolea Mungu. Hawajui kwa nini wanatoa zaka, hawajui zaka ni kiasi gani, yani fungu la kumi. Kwa hiyo zaka, au niseme kwa kifupi, fungu la kumi ni kwa ajili ya kuangamiza aharibuye. Kwa kifupi ningesema hivyo. Fungu la kumi ni kwa ajili ya kumwangamiza aharibuye. Napomalizia sasa, nisikilize baadhi ya pointi muhimu. Umewahi kusikia mahali popote mtu anasema pesa chafu? Umewahi kusikia neno kama hilo? Umewahi kusikia neno kama hilo? Hujawahi kusikia?
Ukijua jua fedha tu utazisikia. Wanasema hizo ni pesa chafu. Labda wanamaanisha zimeibiwa sijui, au zimefanywaje sijui, au hivi, au zimeingizwa kimagendo sijui, au hivi, vitu kama hivyo. Unaona karatasi kama hii, hii ni fedha, lakini hii fedha haina uhai ndani yake, haina uhai. Wewe ndio una uhai, yenyewe haina uhai. Yaani hii inakutegemea wewe ili iwe na maana. Usipokuwepo haina maana kwako, kwa sababu haupo. Mpaka hapo tunaenda vizuri. Fedha kama fedha haiwezi kuwa chafu, ila anaitumia ndiye anaweza kuwa na moyo mchafu au moyo mbaya. Na anaitumia akiwa na moyo mzuri, fedha inamletea Mungu utukufu. Hii fedha ambayo nimeshika namna hii haina roho wa Mungu ndani yake. Itazame vizuri tena. Hii fedha nimeishika hivi, haina roho Mtakatifu ndani yake. Wewe ndio unapaswa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Na ndio maana mnapokuja kupanda mbegu, sipokei mikononi namna hii. Zinakuwa wapi? Chini. Kwa sababu mimi nina mamlaka kuliko fedha. Fedha haitakiwi kunitawala mimi. Mimi natakiwa kuitawala fedha, ili fedha iweze kufanya yale ambayo mimi nataka ifanye kwa utukufu wa Mungu. Lakini watu wengine fedha inawatawala, ndio maana anashindwa hata kumtolea Mungu. Kwa hiyo fedha kama hii ambayo nimekuonyesha, fedha nimesema haina roho, bali wewe ndiye una roho wa Mungu. Fedha, roho ya fedha ni hii ifuatayo. Unataka nikwambie? Roho ya fedha ni upungufu. Hiyo ndio roho ya fedha. Upungufu, umaskini, uhitaji. Hiyo ndio roho iliyo ndani ya fedha. Unapoipata unasikia bado umepungukiwa, hauhitaji, unahitaji zaidi. Ukipata zaidi hujakamilika, bado unataka zaidi. Lakini ukiwa na roho wa Mungu una uwezo wa kucontrol fedha, ukaimiliki fedha isikumiliki wewe. Ndio maana fedha inakaa chini ya miguu yetu, haitakiwi kuwa juu, inatakiwa kuwa chini. Sasa narudia tena, nimekuambia roho ya fedha ni nini? Nataka urudie kwa sauti nisikie. Upungufu, umaskini, uhitaji. Lakini roho wa Mungu ni mkamilifu, amejitosheleza, hahitaji kitu. Kwa hiyo unapotoa fungu la kumi, unatoa si kwa sababu unayo ya kutosha, unatoa kwa kuelewa umuhimu wa kutoa hii fungu la kumi mbele za Bwana. Si kwa sababu unayo. Kile kile kidogo unachopata unapotolea fungu la kumi, kwanza umeprotect your income. Mpaka hapo tumeenda vizuri. Kwa mfano, ukitoa mbegu yoyote ile au sadaka yoyote, usitoe fungu la kumi, hujalinda pato lako lijalo. Lazima fungu la kumi lilinde pato lako lijalo. Kwa labda nikwambie kwa Kiingereza, kwa wale ambao mnaelewa Kiingereza, tafsiri yake itasomeka kama hivi. Ningeweza kusema if you give an offering without tithing, you have planted a seed which is unprotected. Sasa kwa Kiingereza kama umeikamata hiyo, umeshika kitu kizuri kweli kweli. Narudia, if you give an offering without tithing, then you have planted a seed which is unprotected. Kuna watu wote walielewa lugha hiyo? Kama ukitoa sadaka yoyote kwa Bwana bila kutoa fungu la kumi, then umepanda mbegu ambayo haina ulinzi maishani. Kwa hiyo aharibuye akija anaharibu. Kwa hiyo kumbuka somo la leo namalizia kwa kusema ya kwamba baraka hii ya kwanza ambayo imetujia sisi kama kizazi cha saba kilichobarikiwa na kinachopaswa kubarikiwa, tumeona kwamba tunapaswa kuwa wacha Mungu, watu wa rohoni. Na namba mbili, tumeona ya kwamba tunapaswa kuwa watoaji. Hiyo ndio point namba mbili, kuwa mtoaji mbele za Bwana na kutoa zaka ghalani. Zaka ni lazima uitoe ghalani. Sadaka ya fungu la kumi lazima uitoe madhabahuni, sio kwa mtu. Usimpe mtu mkononi. Ukimpa mtu mkononi umepoteza. Mmepeana kirafiki, umepoteza kabisa, haitarudi kwako. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Utahamisha sasa baraka hii kwa ukamilifu, maneno haya niliyosema kwa ukamilifu, kwa kutoa mbegu maalum kwenye bahasha yako unayotoa, kwamba Mungu ayafanye maneno haya niliongea leo yawe ya ukweli katika maisha yako, yatokee katika maisha yako. Yaani uwe mtu mcha Mungu, uwe mtu wa rohoni, na mbili, uwe mtu unayemtolea Mungu fungu la kumi bila kukosa. Somo langu la leo limeishia hapo. Mpe Mungu utukufu. Mungu atalinda mali yako yote ijayo, ulionayo sasa na inayokuja kwenye mikono yako mbele. Na kila pesa utakayopata utaifanyia kitu kinachoonekana. Haitapotea tu, haitakuja ikapita ikapita ikapotea. Utaifanyia kitu cha maana kinachoonekana, na utaona thamani ya kuwa Mungu ni Mungu wako katika maisha yako. Nataka utamke hayo maneno, umwambie Bwana, hebu nipe huo moyo, nisaidie, nijalie, nitie nguvu. Ninahitaji kukaa katika neno hili ambalo nimelisikia, kwa sababu neno la Mungu limesema wazi, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Mwambie Mungu, nataka kula mema ya nchi. Na vile vile unaweza kumwambia Bwana, nisamehe kwa sababu nimeshindwa kukutolea wewe inavyostahili, au nimekuibia fungu la kumi mara nyingi, au mara nyingine, au mara fulani, lakini sasa nataka kuwa mwaminifu kwa kila kitu unachonipa. Wakati wanapiga wimbo huo, nataka kukupa nafasi hiyo. Nitakuwa kimya mahali hapa, nitakupa nafasi hiyo utamke maneno mbele za Bwana. Mimi nitakuwa kimya kwa dakika moja.
Alpha,
Tamka maneno haya.
wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Kuanzia sasa, kwa sababu umelitii neno la Mungu na utaendelea kulitii neno la Mungu ambalo umelisikia, kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, natamka ya kwamba maneno haya yakawe wazi na dhahiri katika maisha yako, ya kwamba kadri unavyoendelea kulitii neno hili, pasiwe na uharibifu wa aina yoyote katika mapato yako yote. Kama mtu uliyebarikiwa katika kizazi hiki, kila baraka yako unayoipata ikapate kukaa na kudumu. Kusiwe na kitu kitakachosogezwa, kitakachoibiwa au kitakachotetereshwa au utakachopokonywa kwa namna yoyote ile, katika jina la Yesu Kristo. Pokea kila mmoja, kila mmoja. Pokea sehemu yako ya baraka inayokuja, sehemu yako ya uaminifu mbele za Bwana. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako zaidi. Sema, Bwana, nakubali na ninakubali kutii neno lako. Kuanzia sasa, ulinzi wako umenizunguka pande zote kikamilifu. Mpe Bwana utukufu. Haleluya.